Hii ni fursa adhimu tumeipata na ni wajibu tuitumie, na sisi tunasema kwa upe saraha na bila kumwangalia mtu, sababu mwenye kuogopewa mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Tuna masuhulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sema mal'unu man amila bi'amali qawmi Lut, Mungu amelani kitendo cha watu wenye kufanya qawmi Lut, na pia hukumu yao mwenye kufanya. Mtume asema alfailu walmafulu faqtul waqtul failu walmaful, wauweni, wauweni, hakuna na wapapaseni wala pigeni pale nasaha, wauweni. Kwa hivyo ina maana hawa ndio mufsiduna fil ardh, hawa ndio ufisidi ni ardhi, kwa sababu kijana mmoja akiharibika na wengine wakifuatia, basi ni umma wote utazorota. Na la pili, hata wazungu wamemili wameweza kuwashika mkono sana jana za kike mpaka wamesahau jana za kiume. Ina maana ikiwashika wa kike tu hata wa kiume, basi na wanaume kiwafai, na wanawake pia hawatopata wenye kuwasaidia wenza wao. Kwa hivyo katika Uislamu na sisi kama watu wa Lamu twapinga na twakataa katakata, ndio twajua katiba ya Kenya, hata mtu katika kuandikwa kazi kuna chapter 6 yasema integrity, yani maadili. Ikiwa mtu ni shoga, ni mfanya mambo mabaya, ni corrupt, katika serikali ya Kenya haandikwi kazi. Kwa hivyo hawa leo waliotoka korokoroni hawatoandikwa kazi kwenye serikali ya Kenya ikisha kuweza kuthubutu. Na serikali kuthubutu kwake ni vipi? Ni ushahidi kupatikana. Ule mtu ikiwa yeye mwenyewe amepatikana na kupatikana na ushahidi, basi mimi nahakikishia kwamba mahakama ya Lamu imechukua jukumu la kuwapa adhabu hawa watu. Letu sisi ni sasa ni wajibu wetu, kama hawa watu wetu wako wabaya kati yetu sisi ndio tuwatoe. Hakuna mwingine atakuya kusimama kwa kutoa, ni sisi wenyewe tufanye. Hashuki malaika wala hai Jibrili tena. Ni sisi wenyewe ikiwa tunajua mahala kama kuna wabaya tuwabainishe. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, ni wajibu wetu kubainisha. Ni amri ya Qur'ani. Sisi mambo yetu tunayofanya ni hadithi na Qur'ani, hatuna lingine. Kwa hivyo tuwatoa wito wetu kwamba tuwashukuru kama ofisi za serikali za husika za usalama kwa kuweza kuchukua hatua hizi, na tuwayaidi na mapanga tuwayapinga, na hata wale wanawake ambao wafanya usago pia tuwayapinga mambo. Kwa hivyo LGBTQ Lamu utasema no, watie X hapa Lamu hatuitaki, watafute mahali pengine. Jazakumullah.